Oya Genius, tuambie mwanetu, kitu gani ambacho kinakwamisha mpaka tunakuwa hatukuoni kwenye matamasha kama ambavyo tunatarajia kuona, kwa sababu ngoma zinatoka lakini hatuoni ukifanya show. What's up?
Na show nadhani sio tu mimi, hata Jay pia sio mtu wa kufanya show sana. Hata hapo kumuona kwa da hapa ndo tu nini aliandaa show yake ya kwanza kwa hapa da, nadhani hajaifanyaga show yake hapa da. So the problem sio shows hazipatikani, shows zinapatikana, lakini unakuta wadau hawafikii lengo, yani unakuta pesa ni ndogo kuliko wewe unachokihitaji. So ukipiga hesabu, mimi ukiniangalia vizuri, mimi ni producer pia ni artist, kwa na mahesabu yangu naona kama mfano mtu ameniita Mwanza, ananiita Mwanza, afu najua Mwanza nikienda naweza nikachukua wiki moja. Napiga hesabu zangu, nikiwepo studio wiki moja nitakuwa nimeingiza shilingi ngapi, na nikienda Mwanza hiyo show itaniingizia shilingi ngapi.
Okay.
Nikiona naona nikiwepo studio hela napata zaidi, naona bora nifanyaje, nikae studio niendelee kupambana studio, kwa sababu hata hivyo nyimbo zetu kuwa zinaenda sio tu kwa siku hizi, tunajua watu hatutegemei sana shows, kuna digital platforms pia. Kwa hiyo watu wakiwa hawafikii hitaji la msanii lazima unamkosa. Idea ni nzuri, lakini ndugu yangu, si unajua na wewe pia unakuwa una msanii pia una thamani yako, yani unajua kiwango chako cha shows zako unahitaji shilingi ngapi. Kwa hiyo mtu anapokuwa hajafikia malengo, unapoenda kufanya show inakuwa sasa wewe show yako inakuwa high benefit, kwa sababu unafanya kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki peke yake, lakini sio kwenye upande wako wewe.
Spotlight.